Nimeshukuru sana. Mimi kwa sababu kila ngari na namba zake, mimi kwanza tawaambia jina yangu, alafu niwaambie mimi ndio nani. Ya kwanza, mimi naitwa Salim Ganga ama Mzee Salim Ganga. I'm one of watu wale walitengeneza Bunge la Mwananchi, na nimeshukuru sana kuona watoto tuliozaa kutoka Jeevanjee bado wananawiri na wana hekima ambaye Mungu amewabariki. Jipigieni makofi. Ile kitu ambayo tumefanya, tumekuja leo kutembea pande hii kwa sababu hata mzee saa ingine waamua kutembelea watoto, aone hao watoto wanaendeleaje, wanapanga aje. Na najua baadhi yenu kama Bwana Spika namjua, President wa hapa namjua, na baadhi ya almost wanao wanamjua, Nuru Okanga namjua, na baadhi yenu wengi wanawajua. Huyu bwana ambaye ni SG wa hapa is one of my product, wale ambaye tulikuwa tunawaambia kijana, tunaweza kuvunja hii Nairobi with or without job, unaweza kaa, unaweza kula, unaweza kunywa. Ila ambayo mheshimiwa Bwana Spika alikuwa amesema kwamba anaweza wana wa kwamba kama ukienda Karen utapangwa. Nataka kumwambia saa hii kwamba sisi ndio panga watu, huwa tupangwe. Jipigeni makofi. Amini usiamini, Mungu alitupa hekima hata kama vitu vingine hatuna. Wale ambao wanafikiria kwamba ati bunge la mwananchi ni kitu kidogo, bunge la mwananchi ni kama ndovu, hauwezi kuilisha kwako. Mheshimiwa Raila anajua, Uhuru Kenyatta anajua, kina Ruto anajua kwamba kupanga mbunge kama kusema ubebe mdogo upeleke kwako, hauwezi, kwa sababu ni watu wenye hekima, wanajua wanafanya nini na wanatenda nini na ni kwa nini wanafanya mambo. Na huwa tunaongea mambo ya ground, hatuongei story ile ambayo tumesikia, tunaongea ile ambayo tunajua. Kwa hivyo tunapoongea mambo huwa tunaongea tukijua tunaongea nini na ni kwa nini tunaongea. Sasa hii ni yetu mbunge, ile kitu ambayo tunatembea naye, tunatembea na kwamba tujitambue. Ukijitambua hautatumana tena watu wakasimame, wewe ndio nasimama, kwa sababu tunakuona tumekuwa kurealize kwamba almost 99.9% hawa viongozi ambao tunachakua ni watu kama sama wakili punguani, ni watu ambao usahau kangiri. Believe me or not, wabunge wale ambao tunachakua 290, wale huongea less than 30, au wengine kama si waizi wanakuanga nini? Jiulize hiyo swali. Kama nampatia 377,500 per month traveling allowance na hujatembea kwa constituency yako, hiyo pesa umechukua ya nini? Kama mimi mwenyewe nimemlipa 877,500 per month, hiyo ni pesa ambaye tunawapatia. Wanaongezea pesa ya hiyo kamiti wanaendanga inakuwa 1 meter within a duration of 5 years. 5 years anaenda nyumbani na 60 million, milioni 60. Na huyu jamaa hajaongea chochote parliament. Kama huyu si conman, conman ni gani? Ukiona wao waambie this time round tunajipanga. Wametupanga for so long time. Wakuje na nani ama na nani, believe me or not, hata Kasongo anajua ana bahati. Mungu aombe vizuri. Acheni hii mambo ambayo unaambiwa. Na si we have got nothing to lose. Hata tukibomoa nyumba zote Nairobi, hakuna nyumba tunapoteza. Si watu tumekomboa, tunaweza kuchukua hizo manyumba tumechukua tumeweka nyumbani. Kativika grade kwa katasababisha nikaa hii nyumba ukinibabasha kwa sababu ya nyumba yako. Sitaibomoa na kativi kangu nikwambia atachukua mamayo. Alafu tuende mahali ingine. Pole kwa wale ambao na hata Mungu unajua mimi ni mtu ambaye huchokeshwa na watu sana. Jambo la maana na jambo la kusikitisha ni kwamba sisi ni lazima tujipange na tujitambue. Ukijitambua hautakuja kuambiwa shushisha, na ukiambiwa kwamba hiyo shushisha inalipwa, system inakuwa poa wakati ambaye analipa, lakini wakati ambaye anaenda kutibiwa, system inaenda chini.
Mbona hii system inakuanga juu saa ile ambaye analipa na saa ile ambaye na mimi nataka kutibiwa hakuna system. Hiyo system tutajuana naye, tunaweza kujua tafanyaje. Kuanzia hapo ni lazima tuanze kufikiria watu wa hapa, tujue ni nani anastahili kuwa MCA hapa, una replace na ule ambaye eko kazi yake ni kuzunguka zunguka na kupatia story ambaye haisaidii. Na nimeshukuru sana kuona kwamba watu wa Jacaranda, bunge la Jacaranda inajikakamua na inafanya mambo kulingana na vile inayofaa. Kwa hivyo Mungu awape nguvu na awape hekima ili muweze kuelewa. Lakini ile message ambayo tunawaletea kutoka Jeevanjee ni kwamba kila mtu ajitambue. Kama ni elimu tumesoma, wazazi wetu walijinyima malaya, wakajinyima pombe, tukasoma. Ile kitu hatuna ni pesa mingi, lakini pia tunakuanga na yetu ya kula, kwa sababu kwa tunakulanga nini na Nairobi ya kulemangu. Si ni kweli? Ni kweli? Bunge power.
Power.
Nataka tuelewane. Lazima tujipange. Kama umejipanga, hautakuja kuambiwa unajua nikiita Raila, huyu nikiita Uhuru, hiyo ni kazi ya upuzi. Ile kitu ambayo iliyoko hata leo mzee Raila ambaye tumekuwa naye for that long, sasa hivi akituita tuambie tunataka kukaa chini na wewe tupange. Tunamwambia sasa sisi hapa area hii ya Embakasi nataka upatiane nafasi hiyo, kama watu kadhaa wa bunge la mwananchi watakuwa katika hiyo item. Simple, hakuna mambo mengine. Kama sisi tumesema, kwani almost 1 hour ama bwana speaker akikaa kwa hiyo item itabomoka. Hapa kwa hapa na nyinyi tuhakikishe kwamba mambo yetu yameingiana ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Huwa kama tunaanza kula, tunaanza kunywa, na kama tunakuanga united tukiwa hali ya chini, basi hata tunaweza kuwa united tukiwa hapo juu. Na hakikisha kwamba watu wakiwa united hawashindwa. Mimi nasema kwamba sauti yangu iko sawa. Mimi nasema kwamba kama mchwa inaamuanga kushikana na ni tudogo sana, tunaweza kuangusha nyumba kama hii. Je, unataka kuniambia sisi tukiwa united hatuwezi fanya kitu? Sasa hiyo ndio tulikuwa tunasema kwamba ni lazima tuhakikishe ukweli tumeungana pamoja, na tukiwa tumeungana pamoja tutapata kila jambo lolote ambalo tunahitaji, na hakuna mtu akatuweza, kwa sababu sidhani kama matajiri ni wengi kuliko watu wale wa hali ya chini. Mungu awabariki. Wacha nikaribishe mwenzangu aendelee kuongea kwa sababu ya muda. Ni lazima kila mtu aongee na dakika chache ili kila mtu aweze kuongea na kila mtu aweze kuelezea nini ambaye inahitajika. Mungu awabariki sana na awape hekima. Asanteni.
Asante sana Bunge Power.
Power. Amesema.
Kumbusha Omosh jina, Omosh hajasikia jina yako.
Hapo Moshi acha kusumbua, wewe hujui nganga wewe.
Bunge Power.
Ako pande gani? Moshi anataka kusumbua tu.
Mimi nasema hivi kwa wale ambao kusikia jina yangu vizuri, naitwa Sheikh Salim Nganga ama Mzee Salim Nganga. Mimi ni mmoja wale walioanzisha mambo ya bunge la mwananchi. That's 2002 ndio wakati tuliregister bunge la mwananchi. Na mimi nataka kuambia kwamba kwa sababu ya muda ndiposa nimeongea kwa haraka haraka na tukamaliza kwa haraka haraka ili mwenzangu aweze kuongea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Bunge Power. Asante sana Bwana Spika na wenye bunge katika kikao hichi cha Jacaranda. Mmetukaribisha vizuri, jipigieni makofi. Kwa majina ni Daniel Kahindi, moja kati ya memba pale bunge la Jeevanjee. Na mimi nimefurahia sana Bwana Spika, nimepata kuwa watu hapa Jacaranda wamejitambua na wameanza mpira na timu yao. Jipigieni makofi bwana juu ya kujitambua. Na mimi nitawaambia hivi, ni wakati wa kujitambua jinsi mmejitambua, na msikubali kuogofia, mtu asikuje kuwauzia uoga.
Mjitambue, na mkijitambua jinsi mlivyo, na tujitambue sisi wote kama wanabunge, tutaenda mahali. Sasa ni wakati wa kujitambua. Hatutaki hawa viongozi ambao wanashinda wakizungushwa. Wananchi, mimi ningetaka tu niwaambie sababu ya kujitambua. Saa hizi kila mtu analia. Huyu mzee ambaye ako pale, nasikia wakimuita Kasongo, lakini mimi namuita Kaongo. Isipokuwa ni kukosa IEBC. Sisi kama wananchi, haswa vijana, tungemuondoa, ukweli uongo? Lakini juu hatuna IEBC hatuwezi. Na hii IEBC, mtu kama Kalonzo Musyoka anajua kwa nini amepeleka kesi kusikuwe na IEBC. Na ndio maana tumeamua hapa kama wananchi tujitambue, tutengeneze viongozi wetu. Hatutaki kuongozwa tena na wale viongozi walioongoza mababu zetu na wazazi wetu. Bunge power.
Kabisa.
Saa hizi ni wakati wa kujitambua, ili wale viongozi wakikuja wasitupange, tuwapange. Ama nani anataka kupangwa hapa?
Tutaki.
Si tuna nguvu. Bunge power. Ni wakati tujipange. Tukijitambua tutaweza kuambia tunataka uwanja itengenezwe. Tukijitambua tutaweza kuambia SHA haifanyi kazi. Tukijitambua tutaweza kuambia sewer system haifanyi. Tukijitambua tutaweza kuambia hatuna ajira. Lakini tukikubali kupangwa na wale wale, ati tukibadilisha mwizi tunawaweka mkora. Wananchi, mimi nitawaambia ukweli. Shetani ambaye anaongea ukweli ni mzuri kuliko mwenye ameokoka na anaongea uongo. Hivyo basi wale watu ni wale wale tu. Hawa watu ndio walikuwa wakati uliopita, wakati ulioenda kitambo, na bado wanataka kuwa. Tutakubali ama hatutakubali? Wenye wanakataa waseme aye.
Hai.
Wenye wamekubali kujitambua tuseme aye.
Hai.
Bunge power. Mimi nitamalizia hapo, na ninataka tukimaliza tu tumekubali kujitambua, tuseme tu, Bwana Spika, niruhusu kwa hiki kikao chako, uniruhusu nikisema bunge la mwananchi, tunasema tujitambue. Bunge la mwananchi,
Jitambue.
Tukuwe na energy bwana. Bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Asanti sana, naitwa Daniel Kahindi.
Bunge la Mwananchi. Nikisema bunge la mwananchi, unasema tujitambue. Sawa sawa. Haya, bunge la mwananchi. Tujitambue. Bunge la mwananchi. Tujitambue. Bunge la wananchi. Tujitambue. Mi naitwa Lawrence Kiprono. I'm a student at the University of Nairobi. I'm doing actuarial science, but during my part-time, I do political science. And that's why I joined National Bunge la Mwananchi Jeevanjee to fight for the liberation of our country. What I'm saying is this. Tumetumika kwa muda mrefu sana na hawa mabwenyenye, na nasema this time round, nataka wananchi tujitambue, mavijana tuchukue kura, tujitambue. Nimefurahi ndugu yangu hapa anaitwa Omosh Wanawa, huwa namfuatilianga sana, anapanga kusimama kule Karen. Hiyo ni kujitambua, hiyo ni kujitambua, hiyo ni kujitambua. Na this time round tumesema kwamba, this time tunasema kwamba kama bunge la mwananchi tushajitambua, na this time round tunasema lazima tukue kwa hiyo meza. Kama tutakuwa kwa hiyo meza, hiyo meza tutabomoa. Bunge power, bunge power. Vijana nawaambia hivi, tuchukue kura na mtu asikutishe. Chukua kura and then ile siku ikifika, fine. Vijana mfai, wengine wafai MCA, wengine wafai MP, hata wengine wafai president. Tutawapea kura. Bunge power. Namaliza hapo.
Kiberenge.
Kibarenge. Kibarenge Junior.
Wanabunge tujitambue. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi, tujitambue. Basi na mimi naitwa Kiberenge Junior, mimi nakuanga pale Jeevanjee, wengi mnanijua. Nani hapa anijui? Kuna mtu anijui? Mimi najulikana, mimi ni Kiberenge Junior. Na ile kitu nataka niwaambie, sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee tumefurahi nyinyi kutukaribisha ili leo tukue pamoja na nyinyi, na tunataka tutembeleane mabunge zote za Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tujitambue, kwa sababu saa hizi hatuna National Assembly Kenya hii. Kama hujui, inafaa ujue. Tumebaki na sauti chache sana hapo, kama Babu Owino na wengine wachache. Wengine wote wako kwa mfuko ya Kasongo. Hatuna bunge Kenya hii. Sasa hii Bunge la Mwananchi hii ya Jacaranda, ya Jeevanjee na zingine zote ndio zimebaki kuongea sauti ya bunge, sauti ya mwananchi. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Ndio kwa sababu tuko hapa leo. Nilikuwa naangalia rais wa Marekani yule amechaguliwa anaitwa Donald Trump, na nilikuwa na kitu inaitwa checklist kwa zile promises ambazo alitoa. Naweza kuambia saa hii as we speak, Donald Trump one day old in office has fulfilled 65% of his promises already. Leo amepiga marufuku ushoga, ameondoa Kenya, ameondoa US kutoka kwa mkataba ya Paris ya climate change, vitu ambazo aliahidi zote ametimiza leo. Amefungua wale, amewaachilia wale wafungwa walifungwa kwa sababu yake wote 1500 amewaachilia leo, na kuambia ametimiza already 65% of his promises. Na kuna mwingine anazunguka hapa Kenya, amekuwa Western leo akilalamika Gachagua sijui amemfanyia nini. Sasa jamani, unaenda kulalamikia Waluya mambo ya Gachagua, Waluya watakusaidia aje?
Mungu abariki Mungu mwananchi.
Surely.
Asante sana, asante sana.
Si aende hapo kwa mlima, aitishe rally hapo kwa mlima, aongee hapo mambo ya Gachagua.
Majina yangu ni Nabii Daktari Peter Kanyari wa Salvation Healing Ministry. Nashukuru sana kwa maana kuna watu wengi Mungu ambao wamekuja kanisa la Mungu, yaani watu ambao wako na uwezo wa kusaidia watu wa chakula, wa kutafutia watu kazi, na watu ambao watawasaidia kupata godoro, blanketi ama kuanza biashara.
Sasa anaenda kuambia Waluya, Waluya watamsaidia nini? Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka niseme Kenya hii vile imekaa saa hii, tumebaki na sauti chache hata katika bunge
Jumapili hii inakuja, kila mtu ambaye atahudhuria ibada, hudhuria mapema by saa 2 asubuhi.
na chama yetu ya ODM,
Wewe huna kazi, wewe ambaye hauna chakula kwa nyumba, utapewa chakula hapa kanisani Jumapili, alafu kesho dola kanisani utasaidiwa kanisani.
wale ambao
Peleka Murang'a.
Wewe ambaye uko na shida ya kuanza biashara na hauna pesa za kuanza biashara, basi utasaidiwa kuanza biashara.
Peleka hiyo kanisa Murang'a.
Kwa hivyo Jumapili mapema njoo kanisani, wewe uliye na shida ya kila aina,
ukiona chama ya ODM imebaki ni Sifuna ambaye anapigana ku protect the identity of the party. Wengine wote wameingia kwa mfuko ya Kasongo. Ni Sifuna peke yake na wengine wachache, kwa sababu ODM ni chama ilifomiwa kupigania mambo ya social justice na democracy. It is only Sifuna who is fighting to protect the identity of ODM as a party. Wengine wote wamesema ati kwa sababu tumepewa CS, let us auction democracy, let us auction social justice. We cannot auction social justice and democracy because we have been given some tokens in the name of CS. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi sana, nataka niwaambie kwamba sisi kama Bunge la Mwananchi Jeevanjee, na tunajua kwamba Bunge la Mwananchi Jacaranda ni mtoto wetu na hao wengine pia ni watoto wetu. Tumekuja kuwaambia kwamba sisi ile ujumbe tuko nayo ni ya kujitokeza, tujitambue Na tujue kwamba tuchukue nafasi yetu Kenya hii. Vile Omoshi wanao anaenda Karen, wengine mjitokeze, wengine mjitokeze ili tujitambue. Hata mimi kuna mahali nitasimama na nitawaambia tujitambue na tuongee hii Kenya kama bunge la mwananchi, tupaze sauti yetu na tujitambue. Lazima sisi tujitambue, tuanze kufeel kama watu inferior Kenya hii, na tupiganie haki yetu, na tuambie
Manifesto uso nyor to ginene 400 500 molo ma mane uso.
Kasongo hivi. Hii ndio neno yangu ya mwisho. Tuambie Kasongo hii movement ambayo inakuja, hii movement ambayo inakuja, to stop this movement, to stop this movement is like trying to prevent diarrhea by sealing the anus with a sellotape. Thank you so much and God bless you all.
Tuweke ndani
Maliza.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Oingo igoga siasa ya lakini waingo jogi onge siasa
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Maurice Masika, mimi ndio Deputy President wa Bunge la Mwananchi, na ndio tunasema leo tumekuja kuwatembelea. Sisi tunasema hivi, sisi kama mabunge la Mwananchi, the biggest movement in this country ile ambayo imeshindwa kukufa. Wacha niwaeleze kitu moja. Kulikuwa East Africa the biggest movement zile ambazo zishaitokea. Kulikuwa na movement ambayo ilitokea hapa Somalia. Hiyo movement ilikuwa inaitwa nini hiyo movement? Hiyo movement ndio ambayo ilikuja mpaka serikali ya Somalia ikaingilia ikaita Al-Shabaab. Lakini kasi ya hiyo movement ilikuwa wanasema wanataka Islamic law, but the government of Somalia waka infiltrate kwa hiyo movement, wakaanza kuita hiyo movement nini? Al-Shabaab. Hiyo movement ikakufa. Hapa Kenya tume historia zile historical land ilikuwa inapigania historical land. Wale watu wa Mombasa wakuwe na lands zao zisichukuliwe na mabwenyenye, walikuwa wanapigania hiyo kitu, lakini serikali ikainfiltrate ikasema hawa watu wameanza kusema Mombasa si Kenya, na tangu siku hiyo hiyo movement ikakufa. Tukakuwa na movement ingine hapa ilikuwa inajiita Mungiki. Mungiki, kazi ya hao vijana haikuwa movement mbaya, ilikuwa inapigania zile nyumba za ukoloni, wale wakoloni ambao walichukua nini mali zao warudishiwe, wakasema lazima turudishe. Serikali ikainfiltrate ikaingia hapo, wakasema hawa vijana kazi yao ni kuua watu, na serikali ikaua hiyo movement.
Masungusungu.
Hapa Nairobi is the only movement inaitwa Bunge la Mwananchi. Serikali imejaribu kuinfiltrate na imeshindwa na haitakufa, tutaendelea kusonga nayo mpaka tufike pale. Na wacheni niwaeleze kwa sababu gani hii movement haiwezi kukuliwa, na this is the biggest movement. Siku ile Mudavadi na Ruto na Uhuru walikuwa nataka kuingia katika maktaba kutengeneza hiyo, ndio 2013 wasimame. Walikuja pale Jeevanjee kwa sababu ya nini? Kutumia Bunge la Mwananchi, na wakakuja pale wakafanya adabra kadabra yao, wakafanya mambo yao yakaisha. Siku ile Raila Odinga 2017 alishindwa kura, akazunguka akakosa movement yoyote, hakushindwa, alinyang'anywa kura.
Alinyang'anywa.
By the way, ni kweli hapo, nimekubali wenzangu.
Tumia hivyo.
Siku ile Raila Odinga alifanyiwa injustice, akanyang'anywa kura yake, alikuja pale bunge na akatumia nini? People's Parliament. Akatumia nini? People's Parliament. Na mpaka akatembea na hiyo People's Parliament, akaenda handshake na nani? Na Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeona 2022 pia Raila Odinga ametembea pia, tukakuwa na high cost of living. Mimi Raila Odinga kaniita mimi, tukiwa na Gaucho na jamaa anaitwa Makolonde, tukakaa chini Akasema tafadhali tusaidianeni hapa, tunataka mtembee Kenya mzima, ukijaribu kuongea na bunge ndio tujaribu kufanya nini, kuuza hii kitu inaitwa high cost of living irudi chini. Baada ya hapo wenzangu, tukaanza hiyo movement mpaka ikagundulika kuwa sufuria movement, ignition ya kutoka pale Jeevanjee hapa hapa bunge ya Jacaranda wakina Omosh wana na bunge ya Jacaranda yote ndio ilichukua hiyo movement ikazungusha Kenya mzima, na ndio ikazaa kitu inaitwa nini, NADCO report. Lakini niwaulize aje nyinyi watu, hawa watu wakichukuaje hiyo kitu yote kupitia kwa bunge, mnataka kwa meza? Hamuitwi kwa meza, hatuitwagi kwa meza hata kamwe. Ndio maana tunasema kwa sababu sisi bunge lazima tujitambue, tuko na gold lakini hatujui kuitumia. Ni lazima tujue kutumia this time round come 2027. Hii movement ambayo inaitwa Bunge la Wananchi tunataka ikuwe pale kwa meza kugawana serikali ya Kenya hii, kwa sababu hawa mabwenyenye wakishindwa kupanga mambo yao wanarudiki kwa bunge. Kwa nini tusitumie sisi wenyewe hii movement? Yes. Na ndio maana ninasema kitu ambayo nakosaga kufanya yenye hawa watu wanafanyaga ni kujitambua, tujitambuaje. Mumekubali tujitambue 2027. Omosh naona ameanza safari ya kujitambua. Omosh ashati tujitambue. Na hii movement inaenda Kenya mzima. Tukitoka hapa, tunataka watu kutoka hapa, tutakaa na wao kwa meza, tutembee Kenya mzima katika bunge zingine zote, tutengeneze hiyo movement ambayo inaitwa Tujitambue.
Sawa.
Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari tutembee Kenya mzima? Mko tayari twende Homa Bay? Mko tayari twende Migori? Mko tayari twende Busia? Watu wa Busia wajitambue. Tukae kama bunge la mwananchi, sisi ndio tutengeneze serikali ambayo inakuja, ama tukue kwa meza hapo. Siko namna hiyo. Kama mmeamua kujitambua, tafadhali tukitoka hapa tunasema Bwana Spika, tunasema kama mmeamua kujitambua, oda oda, tumeamua Bwana Spika, tafadhali tunataka tutembee na nyinyi na tutembee pamoja. 2027 tulikuwa tumejipanga na tukiwa tunajitambua, tukae katika meza ya uongozi katika hii nchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jatelo nyaka cham ring'o.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Venye nimekuja hapa, Omosh wana wasimama tu tafadhali, tafadhali.
Kuja na huku.
Nimeita Omosh wana hawa juu hii kura yenye imesimama hapa ni yako. Hii ni ya Karen.
Hii ni kura
Nakwambia area Kerala na Windridge nitamake sure nimekumobilizia yote. Sasa hiyo kitu ni yako. Ndio tutafanya tukae chini tupange kazi. Sasa
Omalata badi.
hiyo ingine, wanabunge haya, wanabunge haya, nimesikia mkisema mko na timu ya mpira. Oh, kwa majina naitwa Francis Awino. I'm the current Bunge la Mwananchi president. And at the same time, I'm the people's president. Mkiingia kwa social media zote, mnaona the people's president ndio mimi. So nikiendelea mbele, nimesikia mkisema mko na timu ya mpira. Hiyo timu yenu ya mpira, pia sisi tuko na timu yetu pale Jeevanjee. So nawaomba tukifungua hii mwaka tukue na nini, tucheze baina yenu na sisi. Tusicheze hii Saturday hii yenye inakuja, tucheze ile Saturday ingine, ndio nipatie Bunge la Mwananchi hapa, niwapatie uniform, kwa sababu Bunge la Mwananchi Jeevanjee wanayo. Sasa nitaorganize venye nitawapatia uniform na socks. Sasa nyinyi ndio mtachagua ile timu yenye mnataka. Kama mnataka either Man U, Italy, nini yenye mnataka. Wanabunge haya, wanabunge haya, wanabunge haya. Today is a very important day to us.
Leo ni siku ya maana sana kwetu sisi wote kama wanabunge, na nataka niwaambieni leo hivi, kwa nini tunakuwa na serikali? One of the reasons why we have the government, it is because kitambo Omoshwa nao alikuwa anachunga ng'ombe, rafiki yangu hapa alikuwa anatega samaki, mwingine pale alikuwa anafanya ukulima. Watu wakakaa chini wakasema, juu tuko busy, we need to reorganize ourselves. And that's why walikuja na idea wakasema, tunataka serikali ndio imanage resources zetu. So the government was made to take care of the people. The government was never made to make people loot from the other people. Nowadays serikali imekuwa ndio biashara. Ati ukitaka kutajirika lazima usimame. Kitambo serikali ilikuwa ya wale watu wenye hawana kazi ndio wa manage wale watu wenye ambao wako na kazi. And if the government cannot serve the people, we don't need it. We can reorganize ourselves. And that's why we are saying we need to have a shadow government. Kitambo mnasemanga ati we need an opposition. Sasa tulisikia mwenzetu Kalonzo Musyoka akisema yeye ndio opposition. Ukienda pale Milimani Court unapata kesi ya Kalonzo Musyoka ndio imekataza kuwa na IEBC. Na sisi wote tunajua kama wanabunge, kama tungekuwa na IEBC, hao wazee wote tungekuwa tumewapeleka nyumbani na hiyo na hiyo. So nawaambieni leo hivi, msi lose hope. Hakuna aliye juu kuliko Mwenyezi Mungu. Na sasa yenye tumekuja hapa, hakuna mtu ambaye ametutuma. Tumekuja hapa juu tunajua Kenya yetu inaenda pabaya, na badala ya tuendelee kuona ikienda pabaya, sisi kama wanabunge, wazazi wetu wakiwa mahali wako wanalia juu yetu, mabradha zetu wakiwa mahali wako wanalia juu yetu, masista zetu wakiwa mahali wako wanalia juu yetu, wanasema nyinyi kama wanabunge kuna kitu ambayo mnapaswa kufanya yenye hamfanyi, na ndio maana leo lazima tumobiliziane, tuanzie hapa Jeevanjee, tuanzie Jeevanjee, tumekuja hapa Jacaranda, na mjue wana Jacaranda tunawapenda sana. Kuna bunge mingi sana Kenya mzima, lakini tumeamua tuanzie hapa ndio tushikane sisi wote, tuongee na sauti moja ndio tuweze kuponya hii Kenya. Na kitu nataka kuambia ni pia leo tunataka tukuwe na structure na strategy. Sasa yenye tunaongelelea third liberation of this nation yenye ni social and economic justice, lazima tutembee pamoja, lazima tuende pamoja, lazima tu make sure Omosh Nawa amepata hiyo kitu anataka. Lazima tu make sure hata hii hapa ni mwanabunge amechukua, na tuwezi fanya hiyo kama hatuna ideologies. Lazima tukae chini kama wanabunge tu discuss, tujue kitu tutafanya ndio tuweze kuponya hii nchi as a whole. Wanabunge oya! Wanabunge oya! So mimi naomba hivi leo, tunataka mchague timu yenu yenye itaungana na timu yetu. Tunatembea all the 17 constituencies za Nairobi. Next week tutakuwa kwingine, na tunaomba mahali tutaenda on Wednesday tukuwe na nyinyi pia. Tukishamaliza the 17 constituencies, tutarudi tutembee Kenya mzima. Nyinyi kama wanabunge, tunataka muamue mwelekeo wa Kenya. Tunataka mkisema hii ndio njia yenye Kenya inapitia, ikuwe hiyo ndio njia yenye inapita. Nataka kuambia ni leo pia hivi, hii story ya Gen Z na finance bill ilianzia pale bunge. Tukifanya demonstration tukienda parliament, Nuru Okanga alikuwa hapo na mambo ikaenda venye ilienda. Last year tulikuwa na kampeni kadhaa, tulianzia NHIF na ya mwisho,
Oya bwana, mnapiga kelele hapo bwana. Ne uye duong.
kampeni ya mwisho yenye tulifanya tulikuwa na kampeni ya mambo ya mabarabara.
Mnakuanga aje?
And for the first time in the history of this nation, that 22nd Inspector General of Police aliita press akasema kuna polisi wowote mwenye ataenda nyumbani hii season ya festive. And for the first time in the history of this nation, hii festive season is the only festive yenye haikuwa na accident mingi. So wanabunge, mnafanya kazi mzuri. Kama ni bei ya chakula tumejaribu kureduce. Kama ni mambo ya elimu, Education has been so expensive for we. Last year part one, mtoto mwenye alikuwa anaingia shule wa government alikuwa analipa 37,000 and 30,000 pale University of Nairobi. Saa hii mtoto wote mwenye ana join University of Nairobi, kama una 300,000 per semester, huyo mtoto hawezi join. And that's why we are saying as Bunge la Mwananchi members, we need to consolidate ourselves so that we can do something that will have a positive impact toward the society and toward this nation. Sina mengi ya kusema, lakini nataka niwaambie nawapenda sana, na mchaguane kesho, tukue timu moja, tutembee pamoja, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi wote. Mungu awabariki sana, nawapenda wote na nawapenda hii Kenya. Asanteni sana. Aluta continue.